بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. واعلموا أن لباس المرء تقوى ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka rahma na amani shekhe letu na mwalimu wetu na kipenzi chetu na kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, bado tuko katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na ni miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani yake katika Qur'an, na ni miezi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tusidhulumu ndani ya miezi kama hii nafsi zetu, kwa sababu ni miezi mitukufu na kila tukufu basi lahitaji heshima ndani yake, lahitaji kutukuzwa ndani yake. Tulikoma katika kuelezea mafunzo ambayo tunapata katika kisa cha Nabii IBRAHIM. Ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na leo insha Allah Mwenyezi Mungu akituwezesha, kwa sababu sisi hatuna uwezo, Allah akituwezesha tutazungumza sehemu ya pili katika mafunzo ambayo tunayapata katika kisa kama hiki. Lakini kabla ya kuendelea, ndugu zangu, tulieleza baada salati aljumaa wakati ule uliopita, tukasema Waislamu tuhudhurie msikitini mapema, kwa sababu hii siku ni siku ya Idi, siku ya watu kukusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuelezana mawili matatu. Lakini maal asafi shadid, pamoja na masikitiko yaliyokuwa makubwa sana, bado Waislamu tuko nyuma, bado Waislamu tunachelewa, bado Waislamu hatutilii maanani siku kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazalu nnas yataakharuna hatta yaakhirahum Allah, hatoacha kuendelea kuchelewa watu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atawachelewesha kweli. Sisi tumechelewa, tumechelewa mpaka Allah anatuchelewesha. Hatari mzangu, wallahi hatari sana. Siku ya Juma siku tukufu, siku ya Juma siku watu wahudhurie mapema, eh? Watu wakae msikitini mapema sana tena. Inatakana ile khatibu akifika msikitini hakuna nafasi, watu wamejaa tayari. Lakini sijui shida iko wapi ndugu zangu, sijui niseme ni imani dhaifu, sijui niseme kutotilia maanani. Ala kula hali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, kwa sababu yeye ndio mwenye kuongoza, yeye ndio mwenye kupeleka watu katika njia ambayo ni ya sawa. Siku zote tunasema katika sala na kusoma sura al-Fatiha, ihdina sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka.
Naona sirata alladhina an'amta alayhim, njia wale ambao umewaenemesha. Lakini inaonekana sala zetu pia nazo hazisihi, kwa sababu hii ni dua kila siku tunaisoma kwenye sala, lakini bado tuna matatizo kwenye salati Ijumaa. Ina maana hata sala tunazosali hazisihi. Ndugu zangu, lazima tujitahidi, jitahidini sana masala ya dini, tuwe mbele. Allah anasema wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, watu washindane kwelikweli katika dini. Sisi tuko nyuma Allah. Tizama msikiti siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, sikwambii Jumatatu, Jumanne, ni siku ya Ijumaa. Mtihani Allah, mtihani kabisa Allah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie inshallah wepesi, tujalie inshallah himma ya dini, kwa sababu haina haja tuongee mengi. Watu wanajua kwamba dini yasemaje, watu wanajua Ijumaa ni siku gani, watu wanajua, lakini tunakumbushana. Fadhakir, kumbusha. Tumeambiwa fadhakir, kumbusha. Inama anta mudhakkir, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alayhi bimusaitir, wewe si wa kuforce, sio lazimishe watu, wafikishie tu. Sasa mwenye kutaka atafanya, yule ambaye hataki ataacha, na sisi tunafikisha. Faman shaa adhakara, yule mwenye kutaka basi atakumbuka, ataeleka. Lakini yule ambaye moyo wake umesisua basi ataacha vile vile. Sisi tumefikisha, na tutaendelea kusema tu, siku ya Ijumaa watu wakuja mapema ili tumalize mapema. Watu wengine mpaka nalazimika kukatakata, na labda kuna swala nataka maelezo marefu kidogo, lakini nalikatisha kwa sababu ya kuhofia nisiwacheleweshe. Kuna watu wana kazi zao, wataka kutoka wakaendelea na kazi zao, kuna watu wanasafiri. Na dini imetuambia tusicheleweshe watu, na ndio maana hata imamu anakuwa anaposali asali sala fupi fupi, kwa sababu kuna wazee hawezi kusimama kwa muda mrefu, kuna wasafiri, kuna kina mama labda wana watoto kule anawasumbua, anaambiwa ahafifishe ile sala yake kwa sababu ya kuchunga pia nini utu, ya kuchunga ubinadamu. Hii dini inasema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika salatu al-fajr akipenda sana kusoma suratu al-A'la, sabbih isma rabbika al-a'la, akipenda sana kusoma katika salatu al-fajr na sura fupi. Lakini kwa nini asome suratul A'la? Hakuna suratul Baqara ndefu, hakuna suratul A'raf ndefu, lakini mbona hii ndogo? Akichunga asicheleweshe watu. Basi na sisi tuje mapema ili tuchunge ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tutaendelea katika mada yetu ambayo tulianza katika juma iliyopita, tukielezana tunajifunza nini katika kisa cha baba yetu Nabii IBRAHIM. Tulikieleza vizuri mwanzo mpaka mwisho, lakini sasa hivi hatukielezi, tunachambua. Unajifunza nini? Kwa sababu lengo la kuila historia sikusikiza tu kama hadithi, la. Wewe unasikiliza pale, umechukua funzo gani pale? Nini umejifundisha kama Muislamu? Alafu ulete katika maisha yako ya kawaida, ulete katika matendo yako ya kawaida kile ulichojifundisha katika kile kisa. Kwa hiyo tukiendelea, moja katika mafunzo ambayo Muislamu anajifunza katika kisa hiki, annahu la mujamalati fil aqaid walau min aqrabil aqrabin.
Hakuna kupambana, yani kule kusifiana, naona kuambiana maneno mazuri mahala ambapo si pake. Mtu ameenda kinyume na sheria, mtu ameenda kinyume na dini, mtu anakuwa na majivuno, mtu anakuwa na kiburi. Inafikia wakati dini inakwambia kama una uwezo wa kumrekebisha pale pale unamrekebisha, kama una uwezo wa kumwambia pale pale unamwambia. Hakuna kusema yule ni rahisi bana, atantia katika seli tena kuozea jela. Hakuna kusema yule ni gavana bana, ataniletea watu atanikamata. Amwambie, mwambie kama uko na uwezo huo kumwambia muda ule pale pale unamwambia. La mujamalati fil aqaid, hasa ikiwa anaikosea dini. Ikiwa anaikosea dini na wewe una uwezo wa kumwambia, basi unamwambia tu kwa njia nzuri. Lakini kama una uwezo wa kumwambia njia mbaya, pia mwambie ile njia mbaya. Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Watu wamefahamu vibaya hii aya kwamba hikma ni kuongea vizuri tu, na najua ni hikma. Yaani mtu amemkosea, ongea naye kwa uzuri, ndivyo anavyoelewa kama ndo ni hikma. La, hata kumpiga mtu kofi ni hikma. Yaani hikma inategemea ni situation gani uko nayo pale. Mmoja kwa yeye ni mwanafunzi anatafuta elimu, akawa ana maswali kadhaa, anatafuta mwanachuoni wa kumuuliza ajibiwe ile maswali. Miongoni mwa maswali aliyouliza, alimuuliza yule mwanachuoni, Ibilisi ameumbwa na moto na yeye ataingia motoni. Huone hapo kama itakuwa ni kazi bure, hataungua kwa sababu yeye kaumbwa na moto. Hawezi kuungua, kaumbwa na moto. Sasa hata akaingizwa motoni bado yeye atakuwa hana shida. Sasa mimi tatizo langu ni hilo, kivipi Allah anasema ataingia motoni wakati anajua kabisa kaumbwa na moto? Huyo hataungua. Wasemaje wanachuoni? Basi yule mwanachuoni aliinuka akampiga kofi, akampiga kofi la kisawasawa. Yule bwana amekasirika, mimi nakuuliza swali, wewe nipiga kofi. Nakwambia hilo kofi ndio jibu, hilo kofi ndio jibu, ndio jibu. Kivipi? Anamwambia wewe Mungu ana nini? Nimeumbwa na udongo, na mimi nimeumbwa na nini? Umeumbwa na udongo. Sasa udongo kwa udongo mpigano, umesikia uchungu, hujasikia uchungu? Si ni mkono tu umeumbwa na udongo, na wewe umeumbwa na udongo, mbona umesikia uchungu? Basi vile vile hata kama Ibilisi ameumbwa na moto, akiingia motoni ataungua, atachomeka kama wengine tu, kama wengine. Kwa hiyo ukiona mtu ana kiburi fulani, basi.
Una uwezo wa kumwambia pale pale, unamwambia pale pale, unamwambia, kwa sababu tuliona Nabii Allah IBRAHIM alimwambia babake wazi, hakuogopa huu ni baba. Hii ni kiba. Wewe unafanya dhambi la shirk, lazima nikwambie shirki ni dhambi kubwa sana. Sasa wewe unafanya hilo alafu nisikwambie, mimi nitakwambia kama babangu. Akamwambia, inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, mimi nakuona wewe na hawa watu wako katika upotevu uliokuwa wazi. Anamwambia wazi wazi, haogopi, kwa sababu kinachozungumzwa pale ni nini? Tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu ndio cha kwanza kabisa anatakiwa mwanadamu akijue. Pale mtoto anapokuwa umlea malezi yasiokuwa ya kumtambua Mungu, mwishowe anakuja anakuwa mbaya. Sasa mwishowe anaingia katika shirki, kwa sababu tangu mwanzo hukumleta katika aqida ya la ilaha illa Allah. Sasa Nabii Allah IBRAHIM anamwambia baba yake, inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, wewe ni mimi nakuona wewe umepotea. Mmoja katika wazee alikuwa anatembea, ghafla akasikia kuna msafara wa mfalme unapita katika ile njia anayopitia yeye. Maaskari wa wafalme wamezuilia watu katika njia, yaani hakuna anayepita, watu wote wamesimama kwa sababu kuna mfalme anataka kupita. Basi yule mzee hakusimama, aliendelea na safari yake. Amekuja kupambana na wale askari, wanamuuliza, wewe hujasikia kwamba hii njia mfalme ataitumia sasa hivi? Huone wenzako wamesimama kwa ajili ya kumpisha mfalme? Yule mzee akamwambia wale askari, atariqu yasauhu wa yasauni, hii njia hii yatosha yeye na mimi, yeye atapita na mimi nitapita, shida iko ile ni mfalme bwana. Hata kama ni mfalme, kwani njia haitoshi watu wawili? Njia yatosha watu wawili, lakini mbona sasa nimpishe? Swali askari akaona ni mtu mzima huwa akamwachia. Mzee akaendelea na safari yake. Sasa huko mbele sasa ndo kakutana na mfalme mwenyewe sasa. Mfalme anamuuliza, huona wenzako wamesimama kando kando kunipisha? Anamwambia, ya Malik, ewe mfalme, inna tariqa yasauni wa yasauk, hii njia yatosha mimi na wewe, utapita mimi nitapita, shida iko wapi tena? Mpaka nisimame ndio ujue wewe mfalme, kwamba nikishapita wewe si mfalme, mpaka nisimame. Si mfalme kwa yale majibu akakasirika, akasirika, akamuuliza, tadri man ana, umesahau hujui kama mimi ni nani? Wako baadhi ya watu wako hivyo, anakuuliza unajua mimi ni nani? Unajua babangu ni nani? Unajua mimi nina cheo gani? Ile mimi ni nani? Hii ni tabia ya Ibilisi, inaitwa anania, umimi. Mimi ni nani? Hiyo ni tabia ya Ibilisi. Muona mtu ana tabia hiyo, hiyo ni Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ndio wa kwanza aliyefanya hivyo. Yeye ndio wa kwanza kusema mimi ni nani? Ana khairu, mimi ni bora kuliko yeye. Si tabia nzuri, hii ni alama ya kiburi, si tabia nzuri. Waislamu tujipambe kabisa na alama ya kunyenyekea.
Tawadhu, tuseme kiburi. Kiburi hakitakupeleka popote, kitakupeleka motoni tu. Lakini hata kama una cheo kiasi gani, ukawa ukajiweka chini, na wako tunaona watu wana heshima zao, watu wana cheo chao, lakini wamejiweka chini kabisa, hata huwezi kumtambua. Lakini kuna wale ambao wakipata senti kidogo tu, akipata cheo kidogo tu, astaghfirullah, mtajuta, na mtajigamba, mtakuwa na majivuno. Sasa yule bwana alipoulizwa na mfalme, unajua mimi ni nani? Sikiliza alimjibu nini? Alimwambia ndio, mimi najua wewe nani. Nakujua kabisa mwanzo mpaka mwisho, mimi nakujua wewe nani. Unajua mimi nani? Ndio nakujua wewe nani. Haya, mimi nani? Anamwambia wewe awaluka nutfatan madhara, wewe mwanzo wako wewe ninavyokujua wewe ni sperms tu, wewe ni tone la manii wewe ambayo hata yakiwekwa kwenye kikombe ambao kunywa huwezi kunywa wewe, ndio wewe sasa. Wa akhiruka jifatan, na mwisho wako wewe ni mzoga, qadira, wenye kutoa harufu mbaya kabisa, watu wanakuzika, ndio wewe. Wa anta baina dhalika tahmilu al-adara. Lakini sijamaliza. Na wewe ninavyokujua, baina ya kwa wewe ni tone la mani mpaka kufa kwako, tahmilu al-adara, umebeba kinyesi. Hapo ulipo unapojigamba unauliza mimi ni nani, umebeba kinyesi. Ndio sasa wewe ni huyo anataka kumuonyesha kwamba hii dunia mwanadamu lazima aheshimike atakavyokuwa, awe mdogo awe mkubwa, awe mzee awe kijana, lazima aheshimike. Sasa wewe ni mfalme, lakini kuwa na heshima na raia wako, kwa sababu wewe ni mzoga, utakufa bwana. Ndivyo tunavyofundishwa katika hichi kisa, la mujamalat. Somo la pili ambalo tunajifundisha katika kisa hiki, annahu man taraka shay'an lillah awadahu khairan minhu, kwamba mtu akiacha kitu kwa ajili ya Allah, basi Mungu humpata kilicho bora zaidi. Siku zote ukaacha chochote kile kwa ajili ya Allah, Mungu anakupa kilichokuwa bora zaidi. Ukiacha maasi, Allah anakupa pepo. Pepo ni bora, si bora? Kama alivyoacha Nabii Allah IBRAHIM, alipoona hawa hawataki kumsikiliza, anawalingania, lakini wapi? Allah anasema falamma i'tazalahum wama ya'buduna min dunillah wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Allah anasema Nabii Allah IBRAHIM alipowaacha na shirki yao na kile wanachoabudu asiyekuwa Allah, wahabna lahu Ishaq, tulimpa Ishaq, wa Yaqub na Yaqub, Wa kullan ja'alna nabiyya, na wote hao walikuwa ni manabii. Si wao hawataki kusikia dini, hawataki kukufata, basi sisi tutakupatia watu ambao watakufata bila kuuliza nini wala nini. Wahabna lahu Ishaq. Kwa sababu IBRAHIM ni baba wa mitume, alimzaa Ismaili akamzaa na Ishaq, Ismaili amezaa na Hajar, Ishaq akazaa na Sara. Sara huyu ilikuwa ni kijakazi, kwa ni binti mzuri sana, binti mzuri sana. Kwa ule uzuri wake sasa ilipelekea Nabii Allah IBRAHIM adanganye, kwa sababu walifikia mahala katika msafara wao wakasikia kuna mfalme anapenda sana watoto wazuri, akikupata tu na mke mzuri tu anamchukua yeye. Kwa hiyo ikabidi adanganye Nabii Allah IBRAHIM kuwa Sara ni dada yake. Katika yale ule uongo aliosema Nabii Allah IBRAHIM, mmoja ni huu, alidanganya kuwa Sara ni dada yake, kumbe ni mke wake, kwa sababu angesema tu ni mke wake, basi angekamatwa akatiwa ndani akapewa adhabu, na ilikuwa hataki. Kwa hiyo Sara akamzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub. Sasa Yaqub sasa ndo akazaa wale vijana 12, kina Yahuda, kina Lawi, kina Yusuf, kina Binyamin. Hawa Mayahudi hawa wametokana na mtoto wa Nabii Allah Yaqub anaitwa Yahuda. Ndio hawa Mayahudi. Ana historia nzuri na pia wana historia mbaya, lakini nyingi sana ni mbaya. Soma historia ya Mayahudi utaona venye Waislamu wameteswa sana hawa watu. Mpaka sasa hivi wanaotesa watu katika hii dunia ni hawa Mayahudi. Wanaoenda mbio kuiteka Baitul Maqdis ni Mayahudi. Tunalia hao vita vya Palestine, Israel, Iran. Nani mbaya hapo? Nani? Yahudi tu. Yahudi walimsumbua sana Mtume Madina, sumbua sana hao Mayahudi. Mpaka sasa wanaisumbua dunia. Dunia inasumbuliwa na hao tu. Kwa hiyo Nabii Allah IBRAHIM alipoachana na wao kwa ajili ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa Ishaq awe naye katika dini, akampa na Yaqub awe naye katika dini. Wa kullan ja'alna nabiyya, na wote hawa walikuwa ni manabii. Sasa aliacha kwa ajili ya Allah, Allah akampa kilichokuwa bora zaidi. Sasa na wewe ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah anakupa kizuri zaidi. Anakupa kizuri zaidi. Kwa hiyo tujifunze kitu hapo. Ukiona hili jambo mimi mwisho wake lina ubaya, basi liache kwa ajili ya Allah. Allah atakupa bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Mtume anasema unapotaka kufanya jambo lolote, fatadabbar aqibata, zingatia mwisho.
Pale baada ya kuwa umelifanya kule mwisho sasa, mwisho wake utakuwaje? Nataka kufanya jambo hili, ili jambo mwisho wake utakuwaje? Mtume anasema fa in kana khairan famdi, ikiwa mwisho wake utakuwa ni wa kheri, basi fanya lile jambo. Wa in kana sharran fantahi, ikiwa mwisho wa jambo lile itakuwa ni ubaya, basi acha, usifanye jambo lile. Mtume amesema wazi kabisa, sarahatan, wazi kabisa, ukiona jambo wewe mwisho wake ni mbaya, usifanye. Ukiona mwisho jambo hilo ni mzuri, basi wewe fanya. Ndivyo anavyosema Mtume. Kwa hiyo kama ni baya ukaacha kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kilichokuwa bora zaidi. Kisha funzo la tatu ambalo tunapata, risalatun ila kulli marid, barua kwa kila ambaye ni mgonjwa. Kila mtu ambaye ni mgonjwa, kuna barua katika kisa cha Nabii Allah IBRAHIM inamwendea yeye. Nabii Allah IBRAHIM yeye alikuwa anashtakia maradhi yake na kuumwa kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na sisi pia tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya maradhi. Anasema wa idha maridtu fa huwa yashfini, mimi nikiwa mgonjwa Allah ananipa pozo. Unajua kuna dawa na kuna pozo. Unaweza meza dawa lakini usipone, kwa sababu mponyaji ni Allah. Ile dawa ni sababu, mponyaji ni Allah. Utameza maparacetamol, utameza masipsin, utameza manini, zote hizo utameza, lakini nani anayeponya? Anayeponya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ayub alikuwa mgonjwa miaka 18. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa haoni kama mja wangu anateseka huyu, alikuwa haoni. Miaka 18 anaugua tu Nabii Allah Ayub. Hakukuwa na Mwenyezi Mungu pale, alikuwa hajitibu, alikuwa akijitibu. Lakini nani anayeponya? Si dawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa baada akaambiwa sasa, haya, urkud birijlika hadha muktasalun baridun wa sharab, pigia mguu wako hapo ulipokaa kutoka chemchemi ya maji. Hayo maji sasa utayatumia kwa aina mbili, hadha muktasalun barid wa sharab, mengine utakunywa, mengine utaoga. Allah anatoa dawa sasa. Baada ya kutoa dawa, anaeleza namna ya kuitumia. Dawa ni maji, lakini hao maji utaganya mara mbili, mengine utakunywa, mengine utaoga. Ugonjwa miaka ngapi? 18. Kumbe dawa ni maji bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na masahaba wanashtakia maradhi kweli kweli. Mtume akauliza, mbona Mwenyezi Mungu kawaletea dawa? Mbona dawa ipo tu, mnateseka, mbona dawa iko? Ya Rasulullah, dawa gani? Mtume akamwambia maul matar, maji ya mvua. Haya maji ya mvua sisi tunaona tunadharau sana, lakini maji ya mvua ni dawa, dawa nzuri sana. Sasa tufanyeje ya Rasulullah? Mtume anamwambia yale maji ya mvua yatieni katika chombo, alafu myasomee Qur'an. Somea Ayatul Kursi, somea Alam Nashrah, somea Kafirun, Somee Muawidhataini. Muawidhataini ile Falaq na Nas. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mponyaji. Wewe na Allah tu. Nimekumbuka kisa bwana mmoja asema alimpeleka kijana wake hospitali. Kijana wake yule alikuwa ni mdogo, alikuwa amemeza msumari ukambana hapo kwenye koo. Sasa wakawa wanampiga huko mgongoni ili apate kutema ule msumari. Anasema imeshindikana, wakabidi wampeleke hospitali. Wamefika hospitali, daktari anasema huyu hatuwezi kufanya mlivyofanya mpaka tumfanyie scan tujue uko sehemu gani na umekamata sehemu gani ule msumari. Sasa akaekwa anafanyiwa skani, ulipatikana ule msumari umeteremka chini, umeenda kudunga kwenye pafu, umedunga kwenye pafu. Anamwambia huyu hakuna kingine cha kufanyika, ni afanyiwe operation tu, afanyiwe upasuaji, atolewe ule msumari, kwa sababu ukiendelea pale yale mapafu yataanza kutoa maji, na akianza kutoa maji sasa hatari ya sisi kumpoteza huyu kijana. Basi yule bwana pamoja na mke wake akamwambia daktari, basi inshallah tupe masaa 24, yaani hapa mpaka kesho tutakuja kwa ajili ya jambo kama hilo, lakini kwa sasa hivi turuhusu turudi nyumbani. Yule bwana na mke wake wakarudi. Fika nyumbani wakalia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku akatawadha vizuri, wakasali, wakalia na Allah, kwa sababu hatari ya pale ni hatari kubwa kumpoteza kijana. Wanalia na Allah, ya Allah, sisi hatuna uwezo, uwezo wako wewe. Basi kesho wameenda naye hospitali, ameketishwa pale kijana kwa ajili sasa ya kusaini. Kijana afanyia operation, mara ghafla yule kijana anaonekana anatema kitu, anachukua, anatoa hivi, ndio ule msumari umetoka wenyewe. Daktari anauliza, wallahi, haya ni maajabu gani? Huu msumari ulikuwa hauwezi kutoka mpaka upasuaji, lakini haya ni maajabu unayaona. Nasema sisi tulimlilia Allah, dua yetu Allah aliikubali. Sasa wa idha maridtu fahuwa yashfi, ikiwa mgonjwa Allah ndio unakuniponya, na sisi tumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaondoa maradhi. Tuende hospitali tafute kila sababu ya kusaidika, lakini tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tusisahau, Allah ataondoa kabisa yale maradhi, kwa sababu muonyesha bidii na kumlilia kwake. Funzo la nne ambalo tunajifunza katika kisa hiki, alla aqtarra bikathrati ahli al-batil wa qillatu ahli al-haq. Tusighurike kabisa, ama mtu asighurike kwa wingi wa watu waovu na wema wakawa kidogo. Watu wengine mtu anaghurika bwana, lakini wale ni wengi, sisi ni kidogo. Tushikane na wale ili pate kuendelea, sisi kidogo hatuwezi. Usighurike na wingi wa watu na usighurike na uchache wa watu. Wale ni wengi kweli, lakini wako katika batil, katika uovu, na sisi ni kidogo, lakini tuko katika haki. Kwa hiyo wale wengi lakini wanamuasi Allah, sisi kidogo tunamtii Allah. Sasa sisi ni bora kuliko wao. Sasa usibabaike kwamba tumepanga jambo alafu watu tena wamegawanyika, kundi hili likawa ni wengi, sisi ni kidogo, kusema mpango wetu basi hauwezi kufanyika tena. Sasa watu wamejitenga, wale ndio ni wengi. Mtume katika vita vya Badri walikuwa kidogo sana, lakini kwa pamoja na udogo wao walipata ushindi. Kwa wingi si suluhisho, atakuwa wengi ndio kufaulu, na kwamba kwa kidogo ndio kuanguka, si hivyo. Laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum. Allah subhanahu wa ta'ala amewanusuru nyinyi katika vita vingi sana, hata siku ya Hunain pia Allah alinusuru, lakini mlighurika na wingi wenu nyinyi, wala tughni ankum shay'a, lakini ule wingi wenu haukusaidia chochote. Wingi si tatizo, wingi si hoja. Mnaweza kuwa wengi na mkapigwa, mnaweza kuwa wengi na msifanye chochote. Wale kidogo pamoja na umoja wao wakafanya jambo la maana sana, jambo la maana sana. Sisi ni watatu tu, wale sita, wacheni wawe sita, nyinyi watatu kuweni na umoja, tutafika mbali, tutafika mbali, kwa sababu kathra, wingi sio kufaulu. Kwa hiyo hata ukaanza na watu wawili watatu au hao tu, madamu wameamua kuwa na wewe, kuwa na wao. Msema wale ni wengi wanapiga vita vipi, sisi tutashindwa. Kuwa na msimamo, tegemea Allah, tutafika mbele. Tuliona katika Sulhu Hudaybiyah, ametoka jamaa washaandaa jeshi kule, tungetaka kupigana, lakini akaacha tu, kwa sababu kathara si suluhisho. Kisha jambo la tano katika mafunzo tunayojifunza katika kisa hiki, antaktara atabata dhalika, yani zawjatuka jayidan. Tunajifunza katika kisa cha Nabii Allah IBRAHIM, uchague kwa umakinifu sana mkeo unayemuoa ni mtu wa aina gani. Nabii Allah IBRAHIM atafundisha kwamba uchague mke mzuri, mwenye heshima, mwema, mwenye adabu. Ndivyo anatufundisha, na kwamba mwanamke katika maisha huwezi kumwepuka. Sasa ukichagua asiokuwa na heshima ndio umeangamia. Mmoja katika wanazuoni anasema ukikosea kwenye kuoa umekosea maisha yako. Ukikosea hapo tu ukosea maisha yako. Nabii Allah IBRAHIM mke wake wa kwanza alikuwa hana heshima, hana heshima. Nabii Allah Ismail, afwan, Nabii Allah Ismail. Sasa babake IBRAHIM amekuja kumtembelea pale, baba anauliza hali ya pale nyumbani. Ilikuwa ni mke wa kwanza wa Nabii Allah Ismail. Baba ambaye ni IBRAHIM anauliza hali ya pale nyumbani, anamuuliza mke wa Nabii Allah Ismail. Yule mke akaanza kuongea vitu vibaya pale, Hapa shida, maji shida, tunakula kwa shida. Yaani hakuonyesha subra, alianza kuropoka tu mambo ya ndani ya nyumba. Basi baba anasikiliza tu, sawa. Sasa mumeo anapokuja hapa akirudi, mwambie ghayyir atabata babik, mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Yule mwanamke akasema sawa, akija nitamwambia abadilishe kizingiti cha mlango. Alipokuja Nabii Allah Ismail anapewa salamu, kama kuja mwanaume hapa mzee fulani ameniuliza hivi na hivi, nikamjibu, lakini mwisho akaniambia ubadilishe kizingiti cha nyumba yako cha mlango wako. Basi baba Ismaili akaelewa tayari baba alimaanisha nini. Akaambia baba amemaanisha nikupe talaka wewe ufai. Akampa talaka, akaoa mke mwingine. Baba akaja tena akauliza yale yale maswali yale yale aliuliza mwanzo, mnakaaje hapa, maisha ni vipi, na muendeleaje? Basi mke yule pili kwa kuwa alikuwa na heshima na adabu, akaeleza mambo mazuri sana, tunakaa kwa uzuri, mimi na mume wangu tunapendana, inshallah tunakula vizuri, hali yetu ni nzuri, na hali si nzuri, lakini kwa kuwa ni mke aliofungwa anaficha matatizo nyumbani pale. Kila kitu tutasema tu. Basi yule mzee alifurahi, akaambia mmeo akija mwambie yathbuta atabata babi, mwambie hichi kizingiti sasa akishikilie vizuri, ndio chenyewe hiki, hiki ndio chenyewe hiki. Basi alipokuja Ismaili akaambiwa hivyo, akaambiwa bwana, kunakuja mtu hapa kadha kadha kadha, mnaambia kizingiti ukishikilie vizuri. Ismaili anacheka, sema kweli kizingiti wewe. Baba akasema nisikuache nikushikie vizuri. Sasa wewe ndio mke mwenyewe sasa. Ndio kuna wanawake aina saba, kuna aina ya wanawake aina saba. Hata kwa ndoto usimuoe huyo, sio kama unaelewa vizuri. Hata ndotoni usimuoe mwanamke huyo. Wanawake aina ngapi? Saba. Hata kwa ndoto, yaani ukiota tu kusema audhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu ni mwanamke mbaya sana. Aina ngapi? Saba. Mwanamke aina ya kwanza al-annana. Kuna mwanamke anaitwa annana. Unajua mwanamke gani huyo? Huyu mwanamke saa zote anapitenda anaumwa, saa zote malaria ni yake, typhoid ni yake, kichwa ni chake, mgongo wake, kidole ni chake, yaani saa zote anaumwa. Nini? Saa zote anaumwa, anana. Hata labda unataka kumtafuta mtoto, mnasumbuana kwa sababu ukimshika tu ana pretend kwa hiyo wakati wote ni mgonjwa. Sasa ukiona tu dalili hizi kwa girlfriend wako, usioe huyo, usioe, kwa sababu atakuja kukusumbua. Anaita anana, saa zote anaumwa. Kisha mwanamke sampuli ya pili, almanana, manana.
Mwanamke ambaye akifanya jambo zuri kukufanyia, basi kila mtu atajua. Ile boxer nimenunulia mimi juzi, wana ile kanzu zaidi alovaa ile pesa yangu ile. Manan, kila anachofanya kukufanyia lazima ataambia watu. Ukiona dalili hizi kwa msichana, usiwe mwana msichana huyo, atakuja kuibisha mbele ya marafiki zako, atakwambia hata ile kofia ile nilimnunulia mimi juzi, alikuwa hana kofia yule, chakari yule, ana yule nilimpata kwenye makombo yule wa mkate imeoza, lakini angalia sasa hivi anavaa vizuri, anakula. Mimi ukiona dalili hizi kwa mwanamke, usioe huyo, usioe. Utamanana. Na Allah amekataza jambo la mannan, wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa manni. Manni ni kuelekeza watu. Umefanya kitu sasa unaambia watu, unatangazia watu, ayo inafanya hivi, inafanya hivi. Shida siri yako hiyo na Allah, unaambia nani? Sasa ile sadaka inaharibika pale, pale kuna thawabu. Wewe fanya ni siri yako na Allah, lakini ukianza kusema tu umeharibu. Wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sasa ukiona mwanamke manana, umekwisha. Watu wote watajua umenunua kanzu wewe. Kisha mwanamke sampuli ya tatu ambao hufai kabisa kumwoa huyo, anaitwa Hanana. Hanana huyo ako sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ya mwanamke Hanana, hatulii kwa mume wake, saa zote ikiguna njia kwao, saa zote kwa mume wake, siku moja siku mbili, vu huyo ameenda kwao, siku moja siku mbili, vu huyo ameenda kwao. Si wako hao wanawake huo hawatulii kwa waume zao, siku zote wako kwao. Huyu usioe, huyu usioe. Sampuli ya pili ya Hanana ni mwanamke ambaye saa zote anamkumbuka mume wake walioachana. Kwa bahati mbaya, labda umeoa mwanamke ambaye alikuwa tayari ameolewa. Sasa kila wakati anakukumbusha mazuri aliyofanywa na yule mwingine. Mume wangu bana, yule aliyotuachana. Kila Friday biriani ya ngamia. Usioe mwanamke huyu. Kila mwisho wa mwezi bana, bora leso kisha tatu tatu. Usioe mwanamke huyu. Mwanamke ambaye anakuelezea mazuri ya ex wake husband huko. Usioe mwanamke huyo. Na kama umeoa, jifikirie. Si kwamba mpe talaka, jifikirie. Anaitwa Hanana. Mwanamke sampuli ya nne anaitwa Haddaqa. Anaitwa Haddaqa. Mwanamke ambaye hataki kuona kitu, hataki kuona kitu, yaani kila kitu anachokiona tu nataka. Ame wangu bana, nimeenda kwa shoga yangu fulani, basi ndio ya Dubai na kama yale. Ame wangu bana, nimeenda kwa shoga yangu fulani, ana TV 62 inch na kama ile. Yaani yeye hataki kuona, kila anachokiona anataka umuone. Anaitwa Haddaqa. Usioe huyo. Atakupelekesha mpaka utoke umvi na wewe bado kijana. Si wako hao? Wangapi huko tunalia huko majumbani huko? Tumenyamaza tu. Ikifika siku ya Eid na kama mama, mimi sitaki kuvaa wewe, nataka habaya. Kisha ni 6,000. Kweli si kweli? Sasa kijana mwenzangu wewe, usifanye mistake ukampata Haddaqa utalia.
Utalia, sababu huyu anachokiona utanunua, utanunua shekhe, utanunua, sababu yeye jicho lake hataki kuona. Mwanamke mwingine ambao usioe anaitwa Baraka. Unajua Baraka? Mwanamke ambaye saa zote muda wake mwingi kujipodoa. Umemwacha pale kwenye kioo anajipara, ukirudi kwenye kioo anajipara. Umeondoka tena kwenye, yaani yeye saa zote yeye na kioo tu, yaani kujipara tu kwa, yaani yeye akishajipaka piko basi siku hiyo hamli nini? Siku hiyo akishapaka piko na ina hamli. Ah, Mungu bwana, machafu, mafuta, mafuta. Tizama Mtume sala salam na mke wake Khadija. Eh? Khadija alikuwa akimletea Mtume chombo na mkono. Eh? Lakini sisi wake zetu anatumwa mail au hata utamwagiza yeye, anakwambia ah, mume wangu naye si hapo tu, inuke ujichotee hao maji. Saba tunainuka tunachukua maji wenyewe, lakini sio siku zote tu. Eh. Sasa mwanamke kama huyu, kijana mwenzangu, tafadhali usifanye mistake hiyo kama huyu Baraka huyu, utapata shida. Na mwanamke mwingine ambao usiwahi kabisa kumwoa anaitwa Ashadida. Ashadida ni mwanamke ambaye yeye anakwambia kazi yake kama ya wanahabari tu, kila kitu yeye anakijua. Ukianza tu story, ni kweli hata nilikuwa hapo. Yaani mwanamke mbea over, usioe mwanamke huyo. Mwanamke mbea mbea, usioe. Habari zote za mjini, za sokoni, utajiuliza kalioaje huyu? Yaani ukianza story tu, ukianza tu, jana kulikuwa na mwezi, kweli aliolewa hapo hapo. Nimekuuliza. Mwanamke kama huyu usimuoe, atakupelekesha, ataharibu ndoa yako, utakuwa wewe utulie, utakuwa huna amani. Basi tunajifunza hapa kwamba tuchague mwanamke sahihi. Mke sahihi ndio kuchaguliwa, sichague tu kwamba umeona jicho lake sijui nini. Ah, pima, huyu ananifaa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie tu uwezo wa kufahamu masala kama haya na kuyatilia maanani na kuyazingatia, kwa sababu maisha yana mitihani. Usipokuwa na mikakati ya kuweza kuivuka ile mitihani kama hii ya hawa wanawake, basi utajikuta mahala huko si pazuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.